Nawashukuru sana, umepata mguso wa kipekee ili tuje tuweze kuadhimisha ibada hii takatifu ya misa pamoja tunapokukaribisha mwaka mpya wa 2024. Kama kuna mwaka ambao tunataka kusahau kwa haraka ni huu. Mafuta mmeona penye imefika. Gharama ya maisha katika nchi hii, kama sio Mungu tungekuwa tumekufa kitambo. Lakini waongeze, Mungu atasimama na sisi. Msikate tamaa, tusimame imara, tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu, na Mungu ambaye ametuvusha ama yuko karibu kutuvusha mwaka huu wa 2023 ndiye ambaye ataandamana pamoja na sisi mwaka unaofuatia, kwa sababu pasipo Mungu wewe na mimi hakuna lolote tunaloliweza. Siku ya leo naomba tutafakari maneno haya sana ambayo yalisemwa na C.K. Chesterton, ambaye alisema kwamba it is not what you eat but what you digest that makes you strong. It is not what you read but what you remember that makes you learned. It is not what you earn but what you save that makes you rich. And it is not what you preach but what you practice that makes you a Christian. God is good. It is not what you eat but what you digest that makes you strong. It is not what you read but what you remember that makes you learned. It is not what you earn but what you save that makes you rich. And it is not what you preach but what you practice that makes you a Christian. And sincerely speaking, my dear people of God, sio hicho tunachokula, bali kile ambacho miili yetu inaweza ikabadilisha, hicho ndicho ambacho kinatupa nguvu katika huu mwili. Sio kile tunachosoma, bali kile tunachokumbuka kinachotufanya kuweza kuerevuka. Sio kile ambacho tunapata kama njia ama mshahara maishani, bali kile ambacho tunaweza tukaokoa kwenye ule mshahara ndicho kinachokufanya kuwa tajiri, na sio kile ambacho tunahubiri, bali kile ambacho tunaweka kwenye mazoezi tunapoishi yale mahubiri, hicho ndicho kinachokufanya kuwa Mkristo. Na leo hata tumesikia katika somo letu la Injili mambo ya kukesha. Kesheni, maana hamjui siku ambapo Bwana atarudi. Na tunapowaza hili jambo ya kwamba tumepata mwaliko tuweze kukesha, ndugu zangu, lazima tujua kwamba hatukeshi kwa njia ya kuketi, tunakesha kwa njia ya kutekeleza majukumu yetu tunapoyaelekeza kuambatana na mapenzi yake Mungu Mwenyezi. Maana tusipotenda mambo yote kuambatana na mapenzi ya Mungu, hata kukesha kwetu hakutakuwa na faida. Kutakuwa na faida wakati ambapo wewe na mimi tunampa Mungu nafasi aweze kutuzungumzia, na anapotuzungumzia tuweze kuwajibika katika hayo ambayo tumeitwa tuweze kuyatekeleza. Ni siku chache tu ambazo zimepita tulipoadhimisha kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Huyu mwana hakuzaliwa ili aonekane tu duniani humu, bali Mungu alikubali kuwa mwanadamu ili aweze kuishi maisha ambayo atatuvutia, ili wewe na mimi tuweze hasa kuona ya kwamba tunafuata hiyo njia inayotuelekeza katika maisha ya uzima wa milele. Asubuhi ya leo kuna watu ambao hawataweza kuadhimisha kukaribisha.
Kwa sababu maisha yao yalikatishwa na ajali ambayo ilitokea kuamkia leo tunapoelekea Eldoret. Walitaka kurukisha mwaka, ndio. Wewe na mimi, nini ambacho tumempa Mwenyezi Mungu? Unapojichunguza, ninapojichunguza, tunajua kwamba tuna dosari nyingi, tuna dhambi nyingi ambazo tumezitenda, hatujaweza kuishi na kuelekea kuambatana na mpangilio wake Mungu Mwenyezi. Lakini Mungu amekupa nafasi ili uweze kukaribisha mwaka mpya, sio kwa sababu umejaa neema, bali kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayetupa nafasi ili tuweze kuyapitia maisha yetu, tujichunguze na tujiulize, kama leo ningeitwa, kama wewe leo ungeitwa, ungemuona Mungu? Ama utaambiwa kwamba ulikesha, na ile kesha tuliyoendelea na tuliyohimizwa kupitia maandiko matakatifu haikufua dafu katika maisha yako na yangu, kwa sababu hatukutumia muda wetu kuambatana na vile tunavyopaswa kutumia ili sifa na utukufu uwe ni kwa ajili yake Mungu Mwenyezi. Wajua, kuna huyu mama